Ya mnyama tembo, yani kitu kama unavyoona bulldozer, yani tembo eh.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Soko zima la Kariakoo, Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Au machinga mnabisha?
Inaitwa Kunenge City, limesimama kwa ajili ya Konde Boy Mnyamwezi. Yaani tumemkubali sana huyu mtu, amekuja kuamsha kitu ambacho kilikuwa tunakihitaji sana mashabiki zake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Chinga huyu.
Yep, yeah. Harmonize kama Harmonize anadhihirisha kabisa kwamba yeye ni tembo, tembo wa Konde Gang, na kama hivyo unavyoona ameamua kumuonesha mnyama, sanamu la mnyama tembo.
Unajua anachokizungumzia Harmonize katika picha nyingine ni sahihi. Unafahamu kwenye game sawa, lazima ujue kutamba kwenye game na hutaki kukaa kinyonge. Ukikaa kinyonge watu watakuzoea. Kwa hiyo Harmonize anaijua sanaa sawa, sanaa ina science yake, sanaa ina mchezo wake. Kwa hiyo Harmonize hapa anajaribu kucheza karata zake vizuri, anajaribu kujibrand, anajaribu kuwafanya mashabiki wake wasio wapweke. Lakini pia ukiangalia data za mziki jinsi ambavyo zimekuwa zikionyesha Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri. Google alitoa ripoti yao kwamba miongoni mwa jina ambalo linatafutwa sana katika searching engine ya Google kwa hapa Tanzania ni mwanamuziki Harmonize, na hata baada ya kutoa ile ngoma yake ya Attitude aliyomshirikisha Awilo pamoja na H Baba, YouTube alitoa ripoti ambayo yuko chini ya Google. YouTube alitoa ripoti kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye amevunja rekodi toka jina la mwanamuziki Diamond Platnumz liwe juu kwa miaka 10. Hakuna msanii yeyote ambaye aliwahi kuvunja rekodi kulipita jina la Harmonize.
Bwana,
Japokuwa Harmonize nani Rayvanny anaongoza kuwa na stream wengi sana kwenye music, lakini sasa Google akakwambia kwamba Harmonize alipita lile jina. Rayvanny mwenyewe hajaifanya kwa kitu. Kwa hiyo Harmonize ana deserve na akifanya hivi anawapa amsha amsha mashabiki wake kwamba wanayemsupport ni mtu ambaye ana uhakika na anachokipigania. Kwa hiyo ana deserve kuwa msanii kujitaja kwamba ni namba moja. Unafahamu ukiwataja wasanii kama Rayvanny, ukimtaja msanii kama Zuchu, ukimtaja msanii kama Mbosso, ukimtaja msanii kama Lavalava, Marioo, generation fulani hivi ambayo ni lika sawa na akina Harmonize, utagundua kwamba msanii ambaye anatafutwa kwa ukubwa zaidi na Google wenyewe ametoa ripoti ni msanii Harmonize. Kwa hiyo Harmonize akisema yeye ni msanii namba moja, yeye ni tembo, pengine anamaanisha katika generation yake yeye ndo msanii namba moja. Na unafahamu pia Harmonize, umesema kwamba Harmonize anamdiss Diamond, ni kama anamkanyagia Diamond. Unafahamu kwamba Harmonize anafahamu kwamba Diamond ni legend, na siku zote amekuwa akisema Diamond ni legend.
Legend
Kwa hiyo pengine Harmonize anaposema kwamba ni namba moja, ajilinganishi na legend Diamond, anajilinganisha nao hapa ambao nini kizazi chake. Umeona? Na unafahamu kuna tuzo za BET Award, akasema kwamba nafahamu BET Award mnawafanya watu ambao wanaingia katika nominated ni ma legend. Next time muangalie Blazangu H Babu pamoja na Juma Nature, sababu pia hawa ni ma legend.
Kiroboto.
Kwa hiyo unaona design fulani hivi Harmonize anamtoa nani Diamond katika link yake ile. Kwa hiyo anajiona kama watu ambao wanashindanisha nao ndo kama wakina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Zuchu, watu kama wakina Marioo, watu ambao wako kuna nini level yake moja. Diamond amemtoa. Kwa hiyo katika level yake hiyo tunaweza kusema kwamba Harmonize ni msanii namba moja, lakini sasa ukimweka Diamond, ukimweka Alikiba, unagundua kwamba sasa hapa ni kitu chengine hapa. Harmonize akisema kwamba ni namba moja, unagundua kwamba nini ni uongo.
Yeah.
Kwa hiyo akiweka katika watu ambao katika level yake, Harmonize ana deserve kuwa mtu ambaye anasema yeye ni namba moja na ana deserve kutamba. Na mimi napenda jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akitamba. Inaonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa akichangamsha game.
Game.
Ni sahihi kabisa Harmonize kutamba.
Yeah. Lakini ukiangalia hizi tambo za Harmonize Konde Boy zimeanza baada ya Harmonize kutoa hii ngoma ya Attitude na Awilo. Na hii ngoma ilipelekea Harmonize Konde Boy kuvunja rekodi kubwa kabisa ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Tanzania.
Tembo.
Tembo na ameamua kushika kabisa sanamu la tembo.
Lazima ajiite tembo bwana. Icon ya tembo hapa nakuuliza, anauliza tembo amembeba nani? Yaani tembo amembeba tembo. Kwa hiyo tembo hawezi kumbeba mnyama mwingine. Hapo unaweza kusema kwamba Harmonize anamaanisha kwamba tembo hawezi kumbeba nani?
Yeah.
Simba ambaye ni Diamond. Sasa mimi kitu hapo nachokiona hapa, umesema kwamba eti Harmonize saizi Tamba sana baada ya kutoa hii ngoma yake Attitude. Unafahamu msanii anavyokuwa ama mtu yote anavyokuwa kimaendeleo, kuna ngazi na ngazi. Huwezi kumlinganisha Harmonize wa sasa hivi na yule Harmonize wa Iola. Hauwezi kumfananisha Harmonize wa saizi, Harmonize wa Attitude na Harmonize wa bado. Kwa hiyo tunaona kwamba Harmonize saizi anakuwa na ni sahihi kabisa kutamba, kwa sababu pia hata namba zinaonekana. Ukiangalia namba za viewers, namba za followers, jina yake jinsi ambavyo inatafutwa, jina yake jinsi ambavyo inazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, unaona kabisa Harmonize ana deserve kufanya hiki kitu.
Kuvimba.
Ana deserve kabisa kuvimba na ni lazima avimbe. Na kama nilivyokuambia kwamba sanaa ya bongo ama sanaa yote ya mziki ina mchezo, ina science yake, lazima ujue kucheza, kuzichanga karata zako vizuri. Na kuna swala la mziki kuna tambo, na ndio maana utakuta mwanamuziki ananunua gari la thamani. Mfano mzuri ni Jay-Z pamoja na Beyonce wamenunua gari la bilioni 65.
Bilioni.
Unajiuliza bilioni 65 mtu anaenda kununua gari? Sasa hapo unakuja kutambua kwamba anaonesha kwamba muziki unalipa, mimi na hela kuliko wewe. Wewe utaniambia nini? Kwa hiyo Harmonize kutamba ni swala la kawaida. Ni mfano tu mzuri, Diamond anatamba, anaonesha yadi za Rolls Royce, anakuambia nataka ninunue ile gari, anakuambia naleta private jet, anakuambia mimi na nyumba Dar es Salaam 160. Kwa hiyo ni katika ile hali ya kutamba na kujionyesha kwamba wewe ni fahari. Kwa hiyo kwa hii picha ambayo inamuonesha Harmonize anatamba hapa, anaonesha icon ya tembo. Mimi naona hii ni jambo ambalo ni sahihi kabisa kwa Harmonize na ana deserve. Ukimwangalia kwamba Harmonize saizi ni msanii namba 1 ambaye anafanya vizuri kwenye game ukilinganisha na generation yake. Sasa ukimtoa Harmonize katika generation yake ukimlinganisha na ma legend, hapo utakuwa umekosea, itakuwa ni uongo hapo. Yeah.
Hebu tujadili swala moja hivi hivi. Ukiangalia mpaka dakika hii Harmonize ana tuzo ngapi tangia aingie kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Harmonize kwa haraka haraka, tuzo ambayo naikumbuka na ambayo yuko kichwani kwa Harmonize, tuzo yake mimi ni ile tuzo ya Afrima.
Ile
Best Upcoming East Africa Artist. Best Upcoming East Africa Act. Ile ndo alikuwa ameichukua bwana Harmonize. Sasa sijajua, na yeye mwenyewe Harmonize alisema ndoto yake kubwa na ana focus kuchukua nani tuzo ya nani, sio achana na BET ambao Diamond yuko hapo nominated, tuzo kubwa ya Grammy. Tunafahamu pia hata saizi Burna Boy anajiita Burna Boy Grammy baada ya kuwa nominated na kuchukua tuzo ya Grammy. Pia Wizkid naye akachukua tuzo ya Grammy. Kwa hiyo Harmonize anakuambia ndoto yake kubwa sana ni kuchukua nini, tuzo ya nini, ya Grammy. Na tuzo kubwa ambazo ni tuzo kila msanii ana ndoto kuichukua hiyo tuzo.
Tuzo kubwa.
Na umeona hapa juzi of course Harmonize amesema tuzo za BET wanaangalia ma legend. Kwa hiyo amefocus katika kuchukua tuzo ya BET Awards. Kwa hiyo naona kitu kama hicho. Kwa hiyo tusizungumzie sana tuzo za Harmonize, tuzungumzie ndoto yake kubwa ya kuichukua tuzo hiyo ya BET, ya kuichukua tuzo ya nani, ya Grammy, ya kuchukua tuzo ya Grammy. Ya kwa ndoto yake kubwa ni kuchukua tuzo ya Grammy.
Sawa sawa. Bwana, ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy kibonge wa Konde Gang kwa mara ya kwanza kabisa ameamua kutoa tambo zake na kusema kwamba Simba hawezi kumbeba tembo. Kama unavyoona hivi, anaonesha icon ya tembo, anakuambia kwamba Simba hawezi kumbeba tembo. Hizi ni dalili kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy, jeshi wa Konde Gang, ameshaanza kuonesha dalili kabisa kwamba za kumvimbia hivi Diamond Platnumz Simba. Na ukiangalia Harmonize Konde Boy sasa hivi amekuwa akipongezwa kweli kweli kwenye mitandao mbalimbali kwamba Harmonize sasa hivi ni mwanamuziki pekee ambaye anavunja rekodi mpaka za mwanamuziki Diamond Platnumz. Japo kulikuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy ameondoka kwa Diamond Platnumz, lazima atapotea kabisa, yani frequency zake zitakuwa hazisomi kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia mtazamaji, naona nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment yako hapo chini. Ni kwamba kitendo cha mwanamuziki Harmonize Konde Boy kusema kwamba Simba hawezi kumbeba tembo ni halali ama Harmonize kama anamvunjia heshima hivi aliyekuwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz maarufu kama Simba, baba lao, mtoto wa mzee Nyange huyu. Comment hapo chini ni muhimu sana, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya PTVTanzania ili mambo yaweze kwenda sawa, na kila siku tunadondosha update nyingi sana hapo kwenye channel yetu ya kijanja kabisa.
Ya mnyama tembo, yani kitu kama unavyoona bulldozer, yani tembo.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Soko zima la Kariakoo Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Hao machinga mnabisha.
Inaitwa Kunenge City limesimama kwa ajili ya Konde Boy Mnyamwezi. Yaani tumemkubali sana huyu mtu, amekuja kuamsha kitu ambacho kilikuwa tunakihitaji sana mashabiki zake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.